Halisi na KIJUMBE Brand, nionyeshe njia, KIJUMBE Brand.
Yes, nikukaribishe karibu sana sana rafiki popote ulipo. Leo ni siku njema, tunapata nafasi ya kusonga mbele zaidi kupitia mkasa na maisha halisi. Simulizi ya rafiki anaitwa Mashaka. Karibu sana kwenye kipindi hiki cha Maisha Halisi. Mimi naitwa KIJUMBE Brand na hii ni Radio Kili FM. Karibu sana. Ndio, tumekuwa pale ambapo Mashaka alipata nafasi hata kutueleza kwamba umefika wakati. Mashaka anasema umefika wakati wamefanikiwa kumaliza taratibu zote za kumpumzisha kaka yao, lakini Mashaka anasema yasikia hayana kueleza, mambo ya giza ni ya giza tu siku zote. Mambo ya giza ni ya giza. Mashaka anasema yani kupata wateja, watu wa kununua nyumba ama watu wa kuishi kwenye vitu ambavyo ameviacha kaka, inakuwa ni changamoto kweli kweli. Mashaka anasema mambo ni mengi, mambo ambayo yanatokea hapa tunashangaa. Pengine kuna watu wanakaa kwenye nyumba ambazo wanaona vitu fulani fulani. Mashaka anasema wakati mwingine watu yako mambo mengi yanafanyika sana kwenye dunia hii. Mashaka anasema natamani uendelee kunipa nafasi nikueleze, uendelee kunipa sikio ili unisikilize kwa makini kabisa. Pengine unaweza kusema mambo hayatokei, lakini mambo huwa yanatokea. Mashaka anasema kwa upande wa biashara zake nyingine zote mwenye kusimamia nilikuwa naweza kusimamia, lakini mambo ya kuhusu kukaa kwenye nyumba zake alizoacha, magari yake aliyoyaacha yanawaka moto kabisa, sio rahisi. Mashaka anasema nakumbuka alipatikana mteja, ndio alipatikana mteja na mteja wa kwanza akachukua nyumba, ndio akachukua nyumba, na yeye lengo lake ni kwa ajili ya biashara, ataweka huko wapangaji ili apate fedha. Mashaka anasema kwa hiyo muda uliposogea, wakati uliposogea, Mashaka anatuelezea mtu huyu alinunua nyumba ya kwanza na akaweka wapangaji vizuri. Mashaka anasema lakini nakumbuka sana baada kama ya wiki, yani wiki kupita. Sasa hapa kwa tu sisi ni muda umepita tangu mtu huyu amenunua nyumba na lengo lake hilo la biashara, lakini amekuwa akipata malalamiko. Anapata malalamiko. Mashaka anasema watoto hawalali, yani watoto wanalia kwelikweli usiku, lakini kuna watu wengine wanasema wanaona vitu vya ajabu ndani. Wanaona vitu vya ajabu, yani mauzauza. Mashaka anasema pengine sentensi kama hizi zinaweza zisiwe ngeni kwako, yani unahamia kwenye nyumba ambayo kuna vitu fulani unaona haviko sawa. Ndio, ushawahi kuona hiyo eh? Yani unaingia pahala unaona kama kuna kitu hakiko sahihi, yani kuna kitu hakiko sawa kabisa. Mashaka anasema mimi ni huyu mwenye aliyenunua nyumba ananielezea, ananiambia watu wanasema wapangaji wanalalamika kweli kweli. Kuna mwingine akichelewa usiku akiwa anaingia anasikia kama ana vitu vinawaka moto, yani akati anafungua mlango anasikia kama ndani kuna joto. Yani kama watu walikuwa wanapika. Yani watu walikuwa wanapika, yani kuna joto, chumba kina joto, ndio ndani kuna waka moto. Mashaka anasema mimi nasikia haya, lakini kwa sababu tunajua asili ya vitu hivi ni vitu gani. Mashaka anasema nilikuwa na msimu tu huyu, nikamwambia wewe unamwamini Mungu? Kwa sababu haya ni mambo yamekaa kinanilii zaidi, kimambo ya kiroho zaidi. Wewe katika namna yako, kwa imani yako, kwa dini yako, fanya namna, kwa sababu Ni vitu ambavyo huwezi ukaenda kwenye mikono ya sheria ukaanza kuvizungumza. Uende mahakamani useme nyumba ulioniuzia ina majini, yani ina vitu vinavyotokea sijui, kuna ushahidi wa vitu kama hivyo? Hakuna. Lakini wewe kwa sababu mifumo iko hiyo, tumia mifumo hiyo hiyo, yani tumia mifumo ya imani yako kuweza kuviondoa hivyo kwenye nyumba yako kwa ajili ya biashara. Mashaka anasema mtu yule aliniambia hapana. Hapana, kwa sababu wenyewe mnajua kila kitu. Kuna watu wanazungumza wanasema nyumba hizi, asili ya nyumba hizi mwenyewe alikuwa ni mtu fulani, alikuwa ni mtu wa design hii. Kwa hiyo wewe huyu ni ndugu yako, mnajua namna kufanya sisi tuweze kukaa kwa amani, watu wakae kwa amani, kwa sababu kama wapangaji wataondoka, mimi sitapata faida. Nimenunua nyumba kwa ajili ya biashara. Mashaka anasema mtu alikuwa anazungumza vitu kweli kweli, lakini mimi nikamwambia sina namna kufanya. Nakumbuka nilimwambia nachokushauri hicho, sisi tuna imani yetu, wewe una imani yako, Mungu ni mmoja. Tafuta namna, ndio, tafuta namna, kwa sababu ni vitu vibaya hivyo unavyovisema. Au kama wewe huwezi, basi katika hao wapangaji wako mruhusu mmoja anayeweza kupambana, atakayeweza kukupambania ili kila kitu kikae sawa. Mashaka anasema mtu huyu aliyenunua hapa alikuwa na masikitiko kweli kweli, yani anaumia kweli kweli. Mashaka anasema lakini si huyu tu, tunaendelea kupokea simu kadha wa kadha, yani tunapokea simu tunapewa lawama kweli kweli, yani kila tulichokiuza kwa ajili ya biashara watu wamekuwa wakilalamika, kwa nini unatufanyia hivi? Kwa nini inakuwa hivi? Yani watu wamekuwa wakinungunika kweli kweli. Mashaka anasema kumbuka, wakati ulisogea, mke wangu alizidi kunisihi yako mambo ya msingi ya kufanya. Ndiyo, viko vitu vya kufanya ambavyo tukipambana basi haya madudu, haya mavitu yatatoka, yataondoka. Ndiyo, kila kitu kitakuwa sawa. Mimi sijui, lakini watu wanaona vitu kwenye magari pia. Watu wanaona vitu, wanasema wanaona watu, wakati mwingine wanaona watu wanatembea usiku, wanaona vitu. Mashaka anasema kwa hiyo kila mtu anaongea lake, hasa kwa wale ambao unakuta wamenunua vitu ambavyo vimetokana na asili yake, vimetokana na huyu mtu huyu kaka yetu. Mashaka anasema mke wangu alizidi kupambana kuniambia vitu hivi ni vitu ambavyo vinaweza vikamalizika, yaani tukavimaliza kwa namna yetu sisi. Mashaka anasema tunaendelea kupambana na majukumu yetu na kazi zetu, lakini namshukuru Mungu kwa sababu sasa nimetoka katika hali fulani ya chini ya maisha. Tuna maisha fulani ambayo Mungu ametubariki, lakini chanzo cha vitu hivi, chanzo cha vyote hivi ni kaka. Lakini wengine wanasema amani hakuna, amani hakuna kabisa, yani ni vurugu tu. Mwingine anasema tangu amechukua gari hili limekuwa la majanga tu, ajali zinatokea, yani vitu vinatokea, mikosi, balaa zinatokea. Ndiyo malalamiko ya wateja kama hayo yamekuwa mengi sana. Ndiyo, si kwenye nyumba, si kwenye magari. Mashaka anasema siku zikasonga, tulizidi kupambana na maisha, lakini ukweli ni kwamba kila mtu unayekutana naye ana malalamiko yake. Mashaka anasema nakumbuka baada ya kama miaka miwili kupita, sasa tuna maisha mengine na sasa tumezoea. Mashaka anasema nakumbuka hapa nyumbani kwetu sisi tunapoishi. Mashaka anasema mimi ninaishi na mke wangu na familia yangu, yani watoto wangu kiujumla.
Mashaka anasema nakumbuka siku hii tuko hapa tulipata mgeni. Ndio, Mashaka anasema tulipata mtu ambaye amefika nyumbani na akajitambulisha kwa jina. Mashaka anasema mtu alijitambulisha. Mashaka anasema ni binti, ndio, ni binti ambaye anaonekana ana shida. Mke wangu alimsikiliza. Akamwambia nina shida, mama, nina shida. Ndio, mimi nilikuwa nafanya kazi sehemu na wamenifanyia vitu ambavyo si vizuri mama. Sijalipwa, naona wamenifanyia ukatili. Sijalipwa mshahara wangu mimi wa miezi 8 mama. Na mimi hapa napafahamu. Nimekuwa mara nyingi napita hapa kwa sababu nilikuwa nafanya kazi kwenye nyumba. Yaani ukipita hii barabara kule mbele kule, na ni watu ambao huwezi kuwadhania. Lakini naona kabisa mama, nimekuwa nakuona unapita, lakini wewe unaweza kana usinifahamu, lakini mimi nakufahamu. Naweza nikapata msaada kwako kanisaidia. Mashaka anasema mke wangu alimsikiliza. Akamwambia ulikuwa unafanya kazi wapi? Yule dada akamuelezea mke wangu ulikuwa unafanya kazi pahala ambayo hiyo sehemu mke wangu anafahamu. Ulikuwa unafanya kazi pale? Huyu binti akasema ndio. Mke wangu akamwambia basi sawa. Sasa kilichokuondoa kwa nini hawakulipi? Mashaka anasema huyu binti akawa anamwambia mke wangu kwamba mimi niliunganishiwa kazi hiyo sehemu. Kwa hiyo sio kwamba mimi naweza nikajua au anaweza akajua mimi nyumbani kwetu ni wapi. Ni ile kuja mjini na ambaye kufanya kazi sehemu fulani, mtu amenileta tu. Kwa hiyo chanzo hivyo, lakini wanajua sina pa kulalamika. Na pale nakosa huru kabisa. Siwezi kuongea na simu, siwezi kutumia simu. Ni hivi nitoke niongee na watu. Mke wangu akamwambia kwa hiyo kuna watu ambao wamekuambia ukifika hapa nitakusaidia ama tutakusaidia. Mashaka anasema binti huyu akamwambia mke wangu kwamba amemuona mara kadhaa, amemfuatilia mara kadhaa, ameona ni mama mwenye huruma, anaweza akamsaidia. Mashaka anasema mke wangu ni mwanamke mwenye huruma sana. Ndio, alimwambia basi hakuna shida, utakaa hapa, lakini sasa sisi tunao tayari wafanya kazi, tuna watu, lakini wewe utakaa kwanza hapa kujishikiza kwanza, alafu tuone tunaweza kukusaidia nini, ndio katika mengi ambayo tuko nayo. Sawa. Mashaka anasema mke wangu alimpa nafasi, lakini pia akatoa maelekezo kwa wengine hapa waendelee kumchunguza. Ndio, wamchunguze, wamwangalie ni kweli ametokea hapo, kwa sababu sisi tuko busy kweli kweli. Mashaka anasema tulielekea kwenye majukumu yetu. Kumbuka sana, Mashaka anasema siku zikasogea. Sasa Mashaka anasema unajua nyumba yetu imekuwa nyumba yenye baraka na tumekuwa tunawasaidia watu wengi kwa sababu ya namna mke wangu alivyo. Ndio, mtu wa mambo ya dini dini zaidi. Kwa hiyo mimi napokuta vitu, napokuta watu, mke wangu amekuwa ni mtu ananitambulisha, huyu ni mtoto wa fulani, huyu ametoka sehemu fulani, atakayepo hapa kwa muda fulani, mume wangu atakaa huyu kwa muda fulani. Kwa Mashaka anasema ni kawaida, ni kawaida yake. Ni kawaida yake. Mashaka anasema siku zikasonga. Nakumbuka usiku mara nyingi mke wangu ni mtu ambaye anaamka, yani majira fulani anapofika huwa anaamka kwa ajili ya mambo yake hayo ya kuomba. Kwa hiyo sio mara zote mimi nahusika. Mashaka anasema mara nyingi mimi nakuwa nimelala kutokana na majukumu na kazi ambazo niko nazo. Mashaka anasema lakini nakumbuka kwa siku hizi ambazo binti huyo ameingia hapa, nimekuwa nikiona mke wangu anakuwa mchovu, yani anakuwa anachoka, yani akirudi namwambia leo vipi, na kawaida kumtania, namwambia leo pigi makelele, leo hautalia. Mke wangu ananiambia leo nimechoka sana, sijui kwa nini.
Nimejikuta nimeamka, nimejikuta kazi, mambo ni mengi. Hata asubuhi tutaomba. Ndio, tutaomba hata asubuhi. Mashaka anasema hii imeendelea kuwepo na mimi sikuwa naona kuna shida kwa sababu kazi ni nyingi na majukumu pengine kwangu amekuwa anachoka sana. Mashaka anasema kwa hiyo siku zikazidi kusonga mbele. Kumbuka ulifika wakati, Mashaka anasema ulifika wakati tuko hapa, kuna vitu ambavyo vilianza kufanyika ambavyo mimi sikuwa ninavipenda. Mashaka anasema binti huyu wa kazi, binti huyu ambaye yuko hapa, Mashaka anasema mabinti wote wanaonekana wabaya, yaani kwa namna ya kwamba maneno maneno. Kwa hiyo imekuwa ni nyumba yenye maneno, kwamba anaonekana yeye anafanya kazi zaidi kuliko wengine. Ndio. Kwa hiyo wale wengine wamekuwa kama wakimchukia, na hawa wengine ni tayari tunawalipa. Mashaka anasema sisi hapa tuna watoto, familia imeongezeka, lakini vile vile tuna biashara ambazo ziko hapa nyumbani pia, kwa hiyo zinahitaji wafanyakazi. Mashaka anasema mara nyingi kila tunaporudi tumekuwa tunapata kesi. Mke wangu amekuwa anapata wakati mgumu pia, kwamba huyu mbaya leo, huyu kafanya hivi, huyu hajafanya hiki, huyu hajafanya hiki. Mashaka anasema siku zikasonga, lakini nakumbuka katika namna ambayo mimi nilikuwa napata nafasi ya kurudi pale napopata nafasi ya kurudi mapema. Mashaka anasema nakumbuka siku hii nikiwa chumbani. Mashaka anasema niko hapa nafanya shughuli zangu hapa chumbani, chumba cha kulala mimi na mke wangu. Mashaka anasema ghafla nilisikia mlango unafunguliwa bila hodi bila nini. Mashaka anasema huyu binti akaingia mpaka chumbani. Huyu ni binti wa kazi, ni binti ule ambaye alikuja akaomba msaada na tukamsaidia. Mashaka anasema huyu binti ameingia mpaka chumbani. Mashaka anasema aliponiona alishtuka kweli kweli. Nikamwambia kuna shida gani? Mbona ugongi hodi? Mbona unafungua tu mlango? Mashaka anasema huyu binti akaniambia nisamee bosi, nisamee sana. Nimekuja hapa nilikuwa nakutafuta, nilikuwa na jambo naomba unisaidie. Mashaka anasema nikamwambia jambo gani? Kwa binti akaniambia bosi, mimi sipo vizuri, nilikuwa nataka unisaidie pesa. Nikamwambia sikuelewi, huko vizuri, pesa ya nini? Mashaka anasema binti akaniambia bosi, mimi leo nipo kwenye mwezi wangu, ndio nataka unisaidie niweze kwenda kununua pads. Mashaka anasema nilimtazama binti nikamwambia kwa nini hukumwomba mama? Kwani mama hukumuona? Mama hukupata nafasi ya kumweleza? Kwa nini umeniona mimi? Mashaka anasema binti nilikuwa namuona anatabasamu. Nikamwambia kwa nini usimwambie mama? Hayo ni mambo yenu kina mama, mambo yenu wanawake. Nanieleza mimi. Mashaka anasema huyu binti nakumbuka sana. Ananiambia baba, mimi namuogopa sana mama. Namuogopa sana mama. Nimeona nikueleze wewe boss. Nimeona nikueleze wewe unisaidie. Samahani kama nimekukwaza. Nikamwambia kwa nini sasa unatabasamu? Kuna jambo la kuchekesha hapa? Au ulichokifanya ni kitu sahihi? Ni adabu ya wapi? Au kwa sababu sio kushinda hapa mchana? Ni adabu ipi hiyo kuingia kwanza chumbani hujagonga mlango, hujabisha hodi? Ni nini hiyo? Mashaka anasema nilichukua pesa nikampatia binti. Mashaka anasema siku zilisonga.
Nakumbuka usiku wa siku hii mke wangu alienda kulala mapema. Kwa mimi nilibaki sebuleni ninaangalia TV. Mashaka anasema nipo hapa, ghafla niliona kama kuna kivuli kimepita. Sasa unajua, kwa sababu tuna historia ya yale mambo na ni muda sasa tujapata kesi kama hizo. Mashaka anasema kwa hiyo nilishtuka. Nilishtuka. Nini kama kitu wao ni mauzauza tena? Yaani kitu kamepita kama kivuli. Mashaka anasema unajua niko sebuleni mwenyewe, watu wote wameenda kulala kwa sababu ya mambo fulani nilikuwa natazama hapa. Mashaka anasema lakini kwa muda nikaona binti yule anakuja. Mashaka anasema unajua usiku una mengi, na huyu binti amekuja hapa akajifunga kanga tu, anasogea hapa sebuleni. Mashaka anasema nilikuwa namtazama. Mashaka anasema lakini ndani yangu tayari kuna hasira imeibuka. Yaani nasema huyu anaposogea karibu lazima nimpige kibao. Nitampiga kibao kwa sababu anakosa heshima. Mashaka anasema kweli binti akasogea karibu, akakaa kwenye kochi, akaniambia bosi, mbona mpaka sasa hivi hujaenda kulala? Nikamwambia unaniuliza kama nani? Akaniambia hapana, nimesikia tu kukuuliza. Nikamwambia ndio ulikuwa unapita pita hapa? Akaniambia ndio, nilikuwa napita, nilikuwa naona kama nitakusumbua. Nikamwambia unasemaje? Binti akaniambia bosi, mimi naomba nikueleze tu ukweli. Mimi nimekaa, lakini kila nikikaa nahisi natamani tu kukutazama muda mrefu, nikuone tu, nikuangalie muda mrefu. Kwa nimelala leo sijakuona kutwa, sijakuona wakati wa kula kwa sababu nilikuwa niko nje na makazi mengi. Kwa nimeshtuka kwa sababu sikukuangalia muda mrefu leo. Nikikuangalia muda mrefu najisikia furaha sana. Ndio maana nimeamka nikae hapa nikuone, alafu nitaenda kulala. Nikuangalie tu. Mashaka anasema nikamwambia kwani TV hakuna? Na wewe upo hapa sasa hivi, mimi niko hapa sasa hivi, ni heshima hiyo? Bosi, mimi ninakaa huku, nitakaa kwenye kochi huku, nitakaa huku, napenda tu tuwe karibu, nikuone. Mashaka anasema nilimtazama binti huyu nikamwambia, una akili timamu kweli? Uko sawa kiakili? Mashaka anasema nakumbuka wakati tuko hapa, sijui nini kilichotokea, mke wangu alifahamu vipi, lakini nakumbuka mke wangu aliamka, nakumbuka akasogea mpaka hapa. Mashaka anasema huyu binti alishtuka sana kumwona mke wangu. Mimi sina hofu kwa sababu mimi natazama TV, mimi sina shida yote, lakini huyu binti alishtuka kweli kweli baada ya kumtazama mke wangu. Ni nini kinaendelea hapa? Natamani endelea kufuatilia simulizi ya Mashaka. Naamini taratibu unaanza kuielewa. Ni simulizi ngumu sana tangu tumeanza, ndio maana kupeleka taratibu. Kuna mambo mengi hapa tunatamani tuyasikie zaidi. Uendelea kuifuatilia simulizi hii ya Mashaka, kuna mengi ya kujifunza kabisa kabisa. Ndio, endelea kusubscribe channel yetu ya Kijumbe Brand TV hapo ulipo, mwambie rafiki, usisahau kushare link ili mwenzako pia ambaye alikuwa na misi simulizi za Kijumbe basi aweze kufuatilia. Endelea kusubscribe channel ya Kijumbe Brand TV kwa mengi zaidi. Tunakutana kesho kupata mwendelezo zaidi. Ni nini Mashaka anatueleza mke wake atafanya nini kwa kuta hapa? Kesho usikose. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Hii ni Radio Kila FM 87.5. Karibu sana, muendelee kufuatilia maisha halisi kila siku. Ndio. Asante sana NMB Bank, asante sana Kampala Auto Glass, ndio wauzaji wa vioo na taa za magari. Ndio, endelea kusikiza Radio Kila FM. Nikutakia usiku mwema.